There. Subscribe to my channel.
Kwanza hii shamba lote mpaka sasa liko mikononi mwa serikali lote, kwa sababu hati yenyewe tunayo sisi na ilishafutwa. Wewe huna hati, wewe una hati sasa hivi? Sina. Kwa hiyo lazima uwe mpole na hamna mtu wa kupokea rushwa sasa. Sasa utasikiliza sisi serikali tunasema nini. Kwa hekari 750 tutarudisha. Mapendekezo ya Musa na yakubali. Tutairudisha ili iweze kupangwa na kupimwa, na si shamba. Watajenga wananchi wa vijiji vile kwa ustaarabu katika viwanja vilivyopangwa maeneo yale. Wananchi na vijana wa maeneo yale sasa waishi katika mji uliopangwa kwenye viwanja vilivyopangwa na kupimwa bila gharama kama alivyosema Rais. Sisi tutawapa mpaka na hati hizi hekari 750. Wataalamu wangu wa mkoa unaowahitaji watahamia hapa. Mpange shamba zima hili, hekari zote hizi, hekari 1750 zikiwemo na hizo 750. Alafu baada ya hapo tutafanya distribution. Hii 750 ni haki ya wananchi wa vijiji vile. Kama viwanja vitapatikana viwanja 3000,
Marufuku kwa wananchi kuvamia maeneo. Marufuku kabisa. Si hapa tu, Tanzania nzima. Hutakiwi kuvamia ndani ya vijiji. Ardhi kwa sheria namba 5 ya mwaka 99 imekasimiwa kwa serikali ya kijiji. Kaombe ndani ya miji, maeneo yaliyotangazwa miji kama hapa imekasimiwa kwa mkurugenzi. Kaombe. Ukivamia tunakunyang'anya, hatukulipi fidia. Na hapa mtu yoyote kuanzia leo akivamia, hata akijenga nyumba ya ghorofa, tunavunja, hatumlipi fidia. Wote subirini mpango utakapokamilika.
Madai ya awali ya wananchi hao kuvamia eneo hilo ni kutokana na shamba hilo kutoendeleza ipasavyo na hivyo baadhi ya sehemu kugeuka kuwa pori na kuhatarisha usalama wa wakazi wa maeneo jirani. Aidha, wananchi hao pia walidai kuwa kampuni ya Soap and Allied Industries Limited walimilikishwa eneo kubwa zaidi walilopewa na kijiji.